Yes bana, hatimaye kile kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu siku ya leo kimepata majibu, ambako Watanzania wengi walikuwa wanatamani sana kujua hatima ya hili. Watanzania wengi walikuwa wanatamani kujua ni nani ambaye atakuwa mrithi wa Sven Vandenbroeck. Hatimaye uongozi wa Simba umesema wiki hii utamtangaza rasmi mrithi wa Sven Vandenbroeck pamoja na kocha makipa atakayechukua nafasi ya Muharami Mohamed. Bana, swala hilo limekuja baada ya Watanzania wengi kuhoji katika mitandao ya kijamii nini Simba hawamtangazi mrithi wa Sven Vandenbroeck. Ila achilia mbali na hilo, pia Simba imeweza kutoa listi ya makocha ambao huenda ndio wakachukua nafasi ya Sven Vandenbroeck, hivyo Watanzania wasubirie kwa hamu, ila kocha ambaye amepewa nafasi kubwa ni huyo ambaye nitakutajia jina lake siku ya leo, lakini pia nitakutajia listi ya wale makocha ambao wanatarajiwa kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck. Kikubwa ni shukrani sana kwa ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa ambao unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari. Mimi nachokuomba, hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi tunapokuweka kitu kipya katika chaneli yetu hii. Yes, ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Simba itafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi licha kwamba kocha wao Selemani Matola bado atabaki kuwa msaidizi wa kocha mkuu, ambako makocha watatu wanatajwa kuwania nafasi ya Sven, ambako ni Clinton Larsen. Huyu ni moja ya makocha ambao anatokea Afrika Kusini na ndiye anayepewa nafasi kubwa sana ya kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck, na katika takwimu zake inaonekana kwamba alizaliwa mapema mwaka 1971, kitu ambacho kinamfanya kwa mwaka huu kuwa na umri wa miaka 49, na mfumo ambao amekuwa akiutumia ni 4-2-3-1, yani maana yake wachezaji wanne, wachezaji wawili, watatu na mbele kunakuwa na mshambuliaji mmoja. Na timu yake ya mwisho kabisa kuifundisha ni timu ambayo ilikuwa inafahamika kama Polokwane FC ya huko Afrika Kusini, ambako rasmi waliachana naye Septemba 9 mwaka 2020, na hadi tunavyozungumza sasa ni kocha huru, na ndiyo maana anapewa nafasi kubwa sana ya kutua katika klabu ya Simba. Lakini Watanzania wengi wanachojiuliza ni kwa nini kocha huyu alikuwa huru. Hilo si swala ambalo tungelijadili, ila kocha huyu kama ambavyo nimekwambia ndiye ambaye anapewa asilimia kubwa, kama ambavyo siku ya leo taarifa zimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti, lakini si katika gazeti la Mwanaspoti tu, pia katika mtandao wa habari za michezo ambao unafahamika kama goal.com wametoa taarifa zake kwamba ndiye kocha ambaye yuko mbioni kutoka katika klabu ya Simba, na kama ambavyo wenyewe wamesema wiki hii watamtangaza mwalimu wao. Lakini kocha wa pili ambaye anapewa nafasi ni kocha ambaye anafahamika kama Adel Amrouche. Ni moja ya makocha ambao pia amekuwa akifanya vizuri sana na kwa sasa ni mwalimu wa timu ya taifa ya Botswana ambaye alizaliwa Aprili 8 mwaka 1968. Of course umri wake umeenda ukipiga mahesabu kwa sasa ana miaka zaidi ya 51. Lakini ni makocha ambao wamefanya mambo makubwa sana akitokea Algeria, na mfumo wake ambao anatumia ni 4-3-3, moja ya mifumo ambayo tumeona baadhi ya makocha wengi wamekuwa wakitumia katika ushindi. Lakini achilia mbali na hilo, kuna kocha ambaye anafahamika kama Eric Tinkler, naye pia amekuwa ni moja ya walimu ambao anatajwa sana kutua katika kikosi cha Simba, naye kwa upande wake takwimu zake ni kwamba alishawahi kuifundisha Orlando Pirates ya huko Afrika Kusini, moja ya timu ambazo zina mafanikio makubwa sana, na yeye anatajwa kuwa ni moja ya makocha ambao watatua katika timu ya Simba bana. Lakini kwa upande mwingine, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakijui ni kuhusiana na kocha makipa, kumbe hakuwepo hata kabla ya Sven Vandenbroeck kuondoka, na kocha ambaye anatajwa kutoka katika nafasi hiyo ya kuchukua kama ambavyo nimekwambia ni kocha ambaye anafahamika kama Idi Salimu kutoka Kenya, ndiye ambaye anapaswa kuchukua nafasi ya kocha, na hata katika mtandao wa goal.com ndiye ambaye wamemuonyesha kwamba anaweza kawa mrithi katika nafasi ya mwalimu wa makipa. Na swala hilo mashabiki wa Simba wamelifurahia, kwa wale ambao wamekuwa naye karibu wameweza kushuhudia uwezo wake, na ndiyo maana akija pale akianza kumtrain Aishi Manula, basi Simba itakuwa ni bora zaidi na zaidi. Lakini achilia mbali na hilo, pia Simba ambacho amezungumza ni kwamba katika kipindi hiki basi wataweza kutambulisha walimu wawili kama ambavyo nimekwambia. Mwalimu ambaye anatajwa sana ni Clinton Larsen kama nilivyokuambia, ambaye kwa sasa hana timu na timu yake ya mwisho kabisa ambayo alifundisha ni Polokwane FC, pamoja na huyu kocha makipa ambaye anafahamika kama Idi Salimu, na taarifa hizo zimethibitishwa na makamu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba ambaye anafahamika kama Salim Abdalla, Mr Try Again, na alisema mchakato unaendelea vizuri na umechukua muda kidogo kukamilika, kwani walihitaji umakini zaidi kufanya uamuzi na sasa ni kutangaza tu bana. Kwa hivyo Simba tayari wameshampata mwalimu na kitu ambacho kimebakia ndani ya wiki hii basi hata sisi tutaweza kusogezea jina la yule mwalimu kama ambavyo nimekwambia. Lakini huyu mwalimu ambaye ndiye kutajia na asilimia kwamba ndiye atakayetambulishwa katika klabu ya Simba, kwani tayari taarifa zimeshaonyesha kwamba yeye ndiye aliyepata nafasi ya Sven Vandenbroeck na kwa urahisi alikuwa hana timu bana. Mimi nachokuomba usahau kusubscribe na Kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa wa kwanza kujipatia taarifa. Katika taarifa mbalimbali za kimichezo nitazidi kukusogezea na nitazidi kukufahamisha kile ambacho unapaswa kukifahamu, na hatimaye Simba wakifanya uamuzi na kumtangaza kocha wao pia nitakuja hapa hapa kukujuza. Ila kwa sasa wamesema ya kwamba wako katika mchakato unaendelea vizuri, wameshampata kocha kama ambavyo madam aliweza kuzungumza hapa. Namzungumzia Barbara Gonzalez, alisema walimu 56 wametuma CV zao na hatimaye wamechakachua na wamepata wawili ambao ndio watakaotangazwa kuwa ni mmoja wa walimu wa klabu ya Simba. Mimi nachokomba, don't forget to subscribe na kisha sambaza link hii kwa wenzako, waambie GM behind the MSC nimekuja kwa ajili ya kukufahamisha hili ama.